Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mdude Nyagali huyu anajipambanua kama mwanaharakati kutoka katika chama cha demokrasia na maendeleo, yani Chadema. Ameweza kulizungumzia au kuligusia suala la chama cha walimu wasio na ajira Tanzania, ambapo wameweza kubadilika na pia kuweza kuondosha kabisa akaunti yake ya mtandao wa Twitter, ambapo ilikuwa inafahamika kama Nani Employed Teachers Organization pale Twitter. Nataka nikusomee kile ambacho ameandika Mdude Nyagali kupitia mtandao wa Twitter. Unaweza kununua wapinzani, lakini huwezi kununua upinzani, kwa sababu upinzani ni nafsi. Unaweza kununua viongozi wa walimu wasio na ajira, lakini neto wa neto, lakini huwezi kununua walimu wasiokuwa na ajira. Kuna viongozi wa neto kununua viongozi wa neto hakutatui tatizo la ajira, bali kunachochea chuki dhidi yenu watawala. Nyie viongozi wa neto mmefika hadi hatua ya kufuta peji yenu hapa X, mmewasaliti wenzenu. Simu za wanachama wenu sasa hivi hampokei. Mungu atawalipa. Hayo ni maneno ambayo Mdude Nyagali ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, ambapo kikundi hicho cha Neto kimeweza kuondosha kabisa akaunti yake ya mtandao katika mtandao wa Twitter, kitu ambacho watu wengi hawajapenda na hawajafurahisha. Ndio maana Mdude Nyagali ameamua kuingia katika mtandao wa Twitter na kuweza kulizungumzia hili. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya comment section au katika sehemu ya kutoa maoni. Na muona kwanza hapa anaitwa Sativa anasema njaa na msimamo havikai nyumba moja, wanasihi kupiga picha na Simba Chawene ndio kupata ajira. Lakini Lightness Mwanga anasema ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya Watanzania kila mtu anapambania nafasi za kujipendekeza na kuumiza wengine hadi leo hii wakiambiwa waonyeshe au wenzao walipo wauliwe, wapo tayari kutoa ushirikiano. Lakini PhD anasema hao wataalam bure kwa sababu serikali wamewajibika, wamewapiga mkwala na action za kuwakamata viongozi wao baadhi ili kuwatisha wajitokeze kuongea. Watanzania ni wapumbavu sana. Lakini Jimmy TZ anasema naomba nijiunge na Uyam Tanzania, huku hakuna mwenye akili fupi na tamaa. Lakini Moko anasema wajitokeze wengine 10 na wao waanzishe neto yao, waje na kelele na wao wakamatwe, wapewe kitu kidogo, wapewe ajira. Wanakuja na 4R, watafute account fresh, wanakuja wengine mpaka walimu wote wapate ajira. Fulham hiyo wasichezee. Lakini Egno Ngalo anasema kwa kweli the loyalty of poor, poor man is always questionable. Lakini Grace Mbando anasema kupigania haki hakutakiwi uwe na njaa, unatakiwa uwe imara kweli kweli. Mnafikiri walivyopigana vita vya Majimaji hawakujua ni magic war? Ilikuwa ni imani na ushujaa wao kwenye historia hadi leo na kesho. Lakini Tembe 2024 anasema majina yao hawa nyumbu hawatayaona kwenye PDF, watafanyiwa vituko moja kwa moja. Kilichofanyika tu hapo ni gelesha vyeti vyao vikaguliwe, then wapangiwe tu vituo. Lakini Ola anasema hawa wamekuwa matapeli kwa kweli kabisa. Lakini Santos Mugo anasema vimelambishwa, ametukana, siwezi kuendelea kusoma. Lakini Asante Labi anasema tatizo linaloumiza Watanzania ni ubinafsi wa kila raia. Juzi walikuwa na wanadai ajira, leo wamepongeza 4R za Samia. Maana yake wanapongeza CCM ambao hawajawaajiri. Kweli Watanzania wamelogwa na mwenge, wanaokimbiza nchi kila mwaka, ambao haukosi bajeti ya kukimbizwa kila mwaka. Lakini Amweli Kebere anasema hawa ni wasaliti kama wasaliti wengine. Lakini Labi Technologist anasema jana nilijaribu kusikiliza kile wanachoongea nikaona wanajikanyaga kanyaga tu. Lakini Filipo Misa anasema hapa wameahidiwa manono wakae kwa kutulia. Lakini Herode anasema hawa tayari washaunga juhudi. Lakini Kisani Melea anasema michango ilifikia milioni na zaidi. WhatsApp walisisitiza hawajalamba asali. Eli Mliki anasema haya inaonyesha dhahiri shaili kuwa wanastahili kuwa unemployed. Huwezi kuajiriwa kwa bendera hata siku moja. Kennedy anasema yapi ni kweli, yapo ni kweli, wamenunuliwa wao sio sie. Lakini George Tibaijuka anasema nilijua tu, maana solution ilikuwa ni kuwapa chochote au ajira, then NETO ikafutika na itakuwa hivyo hivyo wakiibuka wengine kama viongozi wa NETO. Mr Burudani anasema tutashughulika nao mtaani huku. Lakini Bosi anasema wasaliti wakubwa hao wa maslahi yao binafsi, ngoja itafika tu mwisho wajitokeze tena kulialia. Lakini Kilipeche anasema hongera kwa ajira mlizopata kupitia 4R. Onesmo Gelson anasema umaskini ni mbaya sana. Lakini Dr. McDonald anasema maskini mpe sahani ya wali tu. Lakini Shazi Mulimi anasema ngoja wapande watakachokivuna. Lakini Beda Amasawe anasema walimu wote ni chawa. Lakini Ali anasema hao sio wapinzani, hao ni wadwanzi tu. Lakini Luyanga anasema nilijua tu hivi vitu havina muda. Ngilisho anasema hii ndiyo ile kauli ya kila mtu ana bei na yote ni kuhusu pesa, nani mwenye msimamo na asinunulike? Lakini Lina anasema tupaze sauti, tunahangaika mno aise. Lakini Stewart anasema neno kama neto kama neto. Lakini comment ya mwisho ya upendeleo inatoka kwa Animas anasema kwani wewe ni mwalimu? Kwani unapenda kulazimisha mawazo yako ndiyo yawe ya watumishi wote? Wewe unaonyesha aidha akili yako ni ndogo au unaona unawaambia wana akili ndogo, ndio maana wakubaliane kuwa wewe unafikiri unafikira zaidi badala yao. Hayo ndiyo maoni ambayo watu wameweza kutoa katika mtandao wa X. Lakini wa mwisho kabisa ni Katiba ya Wananchi anasema wamenikera sana hawa jamaa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter kwenye akaunti rasmi ya Mdude Nyagali alipogusia swala la NETO kuweza kusaliti chama, yani viongozi wa NETO kuweza kuwasaliti walimu wasio na ajira. Jina langu ni D wa KOA TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.